Ukiachana na Bernard Morrison ama BM3 ama BM33 ambaye alikuwa Young Africans akaenda Simba Sports Club akarudi Young Africans. Je, ni mchezaji gani wa klabu ya Simba Sports Club alienda Young Africans alafu akarudi Simba Sports Club pasipo kupita timu nyingine, yani direct tu? Tujibu hapo ili uweze kupata zawadi na Data Sports TV. Asante kwa Distinction. Hawa ni mabingwa wa kufanya matangazo na masoko kwa makampuni. Waone kwa kupitia website yao ya distinction.co.tz ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao kampuni yako inatangaziwa masoko yake na Distinction. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia ratiba ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya wao kusafiri kwenda nchini Algeria, watarudi nyumbani na itafata ratiba ya NBC Premier League. Je, inabana vipi? Ina faida gani? Lakini pia kuna athari gani ambazo wanaweza wakazipata kutokana na mbanano wa ratiba yao, kwani ndani ya mwezi mmoja wana mechi tano. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, upo vizuri?
Naam, naam. Mungu mwema, silalamiki.
Yes, nakumbuka wakati tunafanya segment kipindi kile cha kuangalia kuna faida gani ya kuwa poti namba 1, poti namba 2, poti namba 3.
Mm.
Kuna mengi yalizungumzwa, lakini juzi nilipoona ratiba ya Simba na ratiba ya Young Africans nikapata kitu chengine cha kuongezea.
Mm. Mm.
Miongoni mwa faida ya kuwa poti namba 1, pia hata ratiba yako kidogo kuna kaufaida fulani.
Mhm. Faida gani?
Young Africans yeye yupo poti namba 2.
Ndio.
Yeye atatoka ataenda Algeria.
Mhm.
Atoka huko ataenda Kongo. Kwa huenda akapiga V fulani, kaenda karudi, akaenda tena. Lakini Simba anaenda afu anarudi nyumbani. Yaani katoka nyumbani alafu anaenda, yani kama mtu tunatoka nyumbani unaenda kazini, unarudi nyumbani, unaenda kazini na kadhalika.
Hapana, ni ratiba tu inapangwa.
Ila kuna faida yake.
Ikiangukia kwamba unakwenda hivyo hakuna shida. Unajua ratiba za hatua ya makundi haziangalii poti unayotoka tu, zinaangalia vitu vingi sana.
Yes. Okay.
Mojawapo pia ni haki ya matangazo, namna gani ambavyo hii michezo itarushwa kwa wakati gani, na ndio maana vilabu huwa vinapendekeza muda ambao vingependa vicheze hasa kwenye hatua zile za awali, lakini wanapoingia kwenye hatua ya makundi, swala la kwamba unacheza muda gani, nyinyi mnapeleka tu kama mapendekezo, lakini maamuzi ya mwisho yanabakia kuwa kwa CAF.
Wow, yes.
Kwa sababu wao ndo wanajua mdhamini wao atapata mileage kiasi gani wakati gani na timu michezo iweze kuchezwa kwa namna gani. Ukichukua kama ni poti ndio imefanya waende huko warudi hapa, itakuwa pengine sio sahihi sana, kwa sababu hata Yanga pia wana Simba anavotoka kwenda Algeria na wanatoka kwenda Algeria, sio?
Algeria.
Mechi ya kwanza Hilal kachezea hapa na Simba kachezea hapa.
Hapa.
Kwa hiyo hakuna yani haisimami kama sababu ya kusema kwamba yani inatokana tu na hasa ratiba za haki za matangazo kwa sehemu kubwa.
What?
Yeah, kwa Simba kurekebisha kidogo ni kwamba akienda kucheza Algeria na CS Constantine, akija hapa atakutana na CS Sfaxien.
Yes.
Kwa hiyo atakwenda naye atacheza, akija hapa atapiga back to back to back.
Back to back.
Alafu baada ya hapo tunakuja sasa kwenye mchezo ya ligi. Na michezo ya ligi inafikia na mchezo dhidi ya Tabora United.
Ya ligi, yes. Kazi anayo.
Kwanza atabakia hapa kucheza na atacheza na Ken Gold hapa Dar es Salaam, Mpanzu Day.
Gold. Panzu Day. Panzu Day.
Itakuwa nafikiri tarehe 18 ya mwezi huu.
Yes.
Then watatoka kwenda Bukoba kucheza na Kagera Sugar.
Yeah.
Alafu baada ya hapo wataenda kumalizia mwezi wa 12 kucheza na Tabora United.
United.
So kwa Simba wana michezo mitano, na unaona kwa mfano wakati ule tunazungumza mchezo wa Yanga mwezi huu Yanga wana michezo 6, sio? Lakini Simba wana michezo mitano.
Mitano.
Ni kwa sababu wakati Simba wanacheza mchezo, wameomba kucheza mchezo dhidi ya Pamba, Yanga waliomba kupata mapumziko wajiandae na Al Hilal Omdurman.
Pamba. Al Hilal.
So kile kiporo lazima kitafutiwe muda. So wamekuja kukifix kwenye mwezi huu na lazima wacheze michezo hiyo 6. Kwa hiyo mara kadhaa inaweza kaa ilikuwa ni jambo zuri kufanya maandalizi, lakini baadaye inakuja kusumbua. Unakumbuka hata Simba wakati iko chini ya Patrick Aussems walikuwa kuna nyakati wanaomba Wanaomba muda wa kuweza kujiandaa.
Kujiandaa.
Na kuna kipindi walikuwa wanapiga back to back, yani siku mbili watu wanakwenda kupiga, siku mbili watu wanakwenda kubonda.
Kupiga.
Kwa hiyo ni ratiba ambayo Simba amekuwa nayo. Uzuri tu ni kwamba ratiba ya Simba inaweza kuwa inawafavor kidogo. Kwa mfano, wakitoka kucheza Algeria, wakija hapa wanacheza na CS Sfaxien, sio?
Yes.
Wakicheza hapa hawataondoka, watalazimika watawasubiri Ken Gold hapa hapa Dar es Salaam.
Senegal.
Wakinyanyua mguu wao kutoka hapa kwenda Kagera kucheza na Kagera Sugar, manake watakuwa kwenye eneo la kanda ya Ziwa. Watacheza na Kagera Sugar, alafu watasubiri wiki moja zaidi wakiwa kule kule wacheze na Tabora.
Tabora.
Yaani kutoka mechi ya Kagera mpaka na Tabora kuna siku 7. Kwa hiyo lakini ni kanda ya Ziwa hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hata wakitoka Bukoba wakaenda pale Mwanza wakarelax kidogo, wakatoka pale wakaenda Tabora, pale ni karibu sana.
Tabora.
Unawezekana ukaenda safari ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, Tabora na Mwanza angalau hata mara 3 au mara 4 kwa siku. Kwa sababu mimi nimebahatika kufanya kazi Tabora na mara kadhaa nilikuwa pia naendelea na shughuli zingine Mwanza. Kwa hiyo naelewa sio umbali huo.
Okay.
Yaani unaweza ukaenda na labda kama unaenda kwenye wilaya ambazo ziko mbali sana, labda unaenda Uyui huko ndio inawezekana ukawa unaenda pakawa pagumu kwa sababu ya miundombinu. Lakini kwa maana ya mazingira watakuwa kanda ya Ziwa, actually najua hiyo haitowa challenge, na kwa maana ya watakaporudi kutoka Algeria watakuwa na muda wa kujiuliza dhidi ya Ken Gold baada ya kutoka kucheza mchezo ambao nafikiri utakuwa na intensity dhidi ya Six Faction.
Yes.
Ingekuwa kwa mfano labda wakitoka hapo kucheza na dhidi ya Six Faction wanatakiwa kusafiri kwenda Mbeya, ingekuwa ni ratiba ambayo inawa challenge. Lakini kwa jinsi ambavyo ratiba yao imekaa, nafikiri kwa Simba wako kwenye plani nzuri zaidi au kwenye ratiba nzuri zaidi kuliko ambavyo kwa mwezi huu Young Africans wanayo. Naam.
Ukiangalia kikosi cha Simba na kile ambacho anakifanya Fadlu, kwa maana anafanya rotation kwa mechi ambavyo zimebana hivi, unadhani ni mchezaji gani ambaye huenda yeye akawa na shida kubwa, kwa maana akatumikia mechi zote hizi?
Che Malone Fondoh. Nafikiri ndio mchezaji ambaye muda mwingi ametumika sana na Mwalimu Fadlu.
Yes.
Ni Che Malone, goalkeeper Musa Pimpin Kamara. Yeye actually namuelewa kwa sababu yeye sio kama anakimbia sana.
Sahihi.
Mwingine ni Shomari Kapombe, amekuwa anatumika sana kwenye eneo lake.
Kapombe. Yes.
Mara chache sana anaingia Kevin Kijiri.
Kevin Kijiji.
Lakini eneo la katikati hapa Deborah Fernandez, Fabrice Wambangoma, Yusuf Kagoma, Okejefa, Mzamiru Yasin, wamekuwa ni wachezaji ambao wanaachiana mpaka Omari Omari anaenda anaingia na ubonda.
Yes.
Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua kwa Steven Desse Mukwala na Christian Leonel Ateba, njoo kwa kina Joshua Mutale, nenda kwa kina Kibu Dennis, nenda kwa kina Edwin Balua, nenda kwa kina Ladack Chasambi.
Ateba.
Hao wamekuwa wana rotate kiasi ambacho hata kusema una predict kikosi cha Simba kwamba Fadlu atakuja na nane, unaweza uka predict hawa watu wawili tu, Kamara pamoja na Che Malone Fondoh.
Shemalon.
Wengine wote ni changamoto. Imagine mpaka Mohamed Hussein Tshabalala bado anafanya rotation, anakaa nje na anacheza Valentin Nouma.
Nauma.
So na hiko kinampa faida kubwa kwa sababu timu inatengeneza ule uwiano wa match fitness, lakini vile vile pia kila mmoja kuona ana mchango kwenye timu yake.
Yes.
Kwa hiyo anaingia akiwa anaenda anakaza, alafu anaipa timu faida, lakini vile vile anatengeneza pia ile sema ile mawasiliano ndani ya timu. Unajua kuvunja makundi ya wachezaji ni kuruhusu wachezaji watumike wote kucheza.
Yeah.
Yaani usije ukawa umekaa kwa mfano ni mwalimu unasema unaona Katalambula, unamwona mwenzio Nuru anavyoubonda. Unaona siku moja ukipata nafasi kwa ubonda alafu umpe hiyo nafasi. Yani anakuwa demoralized. Lakini ukimwambia unaona anavyofanya, mechi inakuja ya kwako hiyo. Yaani atajiandaa kwenda kuonyesha kitu ambacho unamueleza.
Sahihi.
So atakapokuwa anajiandaa, kwa sababu anajua akienda kupata kucheza mara moja, kama atakuvutia maana yake utakuwa amechukua hiyo nafasi, ataenda kutoili kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ile kitendo cha kwenda kufanya ili ya kuonyeshe tayari ameisaidia timu.
Team.
Ndio maana unaona Mohamed Hussein akiwa nje anamuita Valentin Nouma, anazungumza naye, sio?
Yes.
Awesu Awesu akiwa anaingia, yani unaona kabisa huyu anatoka Ateba, Steven Desse Mukwala anaingia Ateba, unaona Wana mazungumzo, yaani unaona kabisa kwamba hawa wanazungumza kitu kimoja, kwamba kila mmoja anadhamiria kwenda kufanya kazi.
Yes.
So hiyo inatengeneza faida kubwa, lakini changamoto kwa wapinzani kwamba huwezi kumpredict kirahisi Mwalimu Fadlu Davids kujua anakuja na kikosi gani katika mchezo gani. Yaani kuna nyakati wanasema leo anatakiwa acheze huyu huyu na huyu, alafu unakuta kabadilisha kikosi kabisa. Amekuwa ni muumini wa kucheza pia na akili mpaka za wapinzani.
Yes.
Naam.
Tumalize na kuangalia tahadhari. Tumeona kocha Fadlu akifanya hizo rotation kwa aina ya timu ambazo anaenda kukutana nazo mwezi huu Disemba. Nini tahadhari gani anatakiwa kuwa nayo kwenye kufanya rotation?
No, tahadhari nafikiri inatakiwa kujengwa kwenye tactic plan. Tactic plan ndio inayotengeneza nguvu ya tahadhari. Kwa mfano, huwezi kuweza kucheza na CS Constantine alafu ukaenda kuingiza kikosi ambacho kina mentality ya kushambulia muda wote. It's a challenge. Constantine wamewafunga, wao ndio wanaongoza kundi kwa kushinda ugenini, kwa kuwafunga Six Faction, sio?
Yeah. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba balance ya kikosi kwenye eneo la ukiwa unacheza ugenini itakuwa 60% ni wana mentality ya kuzuia na 40% itakuwa kwenye mentality ya kushambulia. Atakaporudi hapo kucheza dhidi ya Six Faction, tafsiri yake ni kwamba 60% atatengeneza kikosi chake kwa kushambulia na 40% wakati wa ufanyaji wa kuzuia. Lakini akija kucheza michezo ya ligi kuu hapa sasa, kwa sababu ya ukubwa wa madaraja ya wachezaji, anaweza hata akawa na 80% ya wachezaji ambao wana mentality ya kushambulia na bado akafanikiwa akapata matokeo ya ushindi. So swala sio kwamba tu tahadhari acheze nani na nani, hapana. Swala ni kwamba wanaotaka kucheza unacheza na mpinzani mwenye uzito gani na ambaye ukitengeneza plani yako utajikuta bado uko salama.
Yes.
Hilo ndio jambo la kuzingatia.
Brother, shukrani sana. Nafikiri kwa Simba hatuna mengi, umejielezea kabisa.
Karibu sana. Karibu.
Kuna la ziada?
Ziada niendelea kumwomba Mungu.
Mungu namuomba na vingi.
Wewe unataka kipi kikubwa zaidi?
Ya, kile ambacho namuomba zaidi.
Mtaji wa kwanza ni afya, mengine nyongeza.
Shukrani sana.
Karibu.
Mtaji wa kwanza ni afya, vingine ni nyongeza, kwa sababu ukiwa na afya hivyo vingine unaweza ukavifanya. Naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na ratiba ya klabu ya Simba Sports na mengi mmeyasikia. Hatujaishia hapa kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Kwa hiyo wewe subscribe, salia na Data Sports TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Nyuma ya kamera tupo naye Odonuru. Bye bye.